Hizi ni update pamoja na taarifa kutoka mahakamani ambapo wakili Helen Mahuna ambaye anamwakilisha mshtakiwa namba 1 Lengai Ole Sabaya na wenzake katika kesi ya uhujumu uchumi katika mahakama ya hakimu mkazi iliyopo Moshi mkoani Kilimanjaro ameomba upande wa jamhuri kuharakisha kusikilizwa kwa hoja za awali kwa haraka kutokana na mshtakiwa namba 1 Lengai Ole Sabaya kuwa mgonjwa kutokana na kuwa na uvimbe kichwani ambapo anahitaji kufanyiwa operesheni muda wowote. Katika kesi hiyo, mshtakiwa namba 5 Antero Boniface amesomewa mashtaka yanayomkabili huku kesi hiyo ikiahirishwa kutokana na mahakama hiyo kutokuwa na mamlaka ya kusikiliza shauri hilo hadi pale mwendesha mashtaka wa serikali DPP atakapotoa kibali kwa ajili ya mahakama hiyo kusikiliza shauri hilo. Wakili wa Jamhuri Verolina Mlonzi alisimama mahakamani hapo na kumsomewa mshtakiwa Antero Asei ameongezwa kwenye shtaka hilo, ambapo awali wakati wenzake wakiwa wanasomewa hakuwepo mahakamani, ambapo aliwasomea mashtaka hayo upya na kusema kwamba Lengai Ole Sabaya aliongoza genge la uhalifu wakiwa na washtakiwa wengine na kujipatia kiasi cha fedha shilingi milioni 30 kutoka kwa mfanyabiashara Alex Swai Februari 2, 2021 kwa madai ya kukwepa kodi. Hakimu mfawidhi wa mahakama hiyo aliyekuwa akisikiliza shauri hilo Salome Mshasha ameahirisha kesi hiyo hadi Juni 20, 2022 itakapotajwa tena.
Naitwa Helen Mauna, ni wakili wa washtakiwa wote watano kwenye kesi ya Jamhuri dhidi ya Lengai na wenzake. Katika hii kesi kilichoendelea leo mahakamani ni kwamba upande wa Jamhuri wameomba kumsomea mshtakiwa namba 5 ambaye hakuwepo mara ya mwisho kesi ilivyokuja mashtaka yake. Kwa hiyo mshtakiwa namba 5 amesomewa mashtaka, na kama inavyojulikana kwamba mahakama haina mamlaka ya kuendesha shauri lililoko mbele yake, kwa hiyo kesi imeahirishwa kwa tarehe nyingine, ambapo upande wa Jamhuri wameomba kwamba iahirishwe kwa sababu upelelezi haujakamilika na kwamba hawajaleta kibali kutoka kwa DPP kuifanya mahakama iwe na mamlaka kuendelea na hii kesi. Sisi kama upande wa utetezi tulipeleka malalamiko yetu ambayo kwa msingi mara ya mwisho kesi ilikuwa inatajwa, waendesha mashtaka walisema upelelezi umekamilika na kwamba leo wangekuja kuleta kibali kutoka kwa DPP ili tuweze kuendelea na kusikiliza kesi katika hoja za awali. Sasa sisi tulilalamika kwamba leo tena wamekuja na hoja nyingine kwamba upelelezi haujakamilika. Tukaomba kwamba wa speed up process yao nzima, kwa sababu pia ukizingatia mshtakiwa namba 1 ni mgonjwa, ana uvimbe kichwani ambao anatakiwa afanyiwe operation siku yoyote kutokea leo. Kwa hiyo tumeomba waendesha mashtaka kwamba hii process nzima ikamilike haraka, walete kibali ili mahakama iendelee kusikiliza hili shauri.
Hizi ni update pamoja na taarifa kutoka mahakamani. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.